Ila nafsi na sita, mpenzi, ipo siku taitika. Nikilala naota naota kama unaniita, ila nafsi na sita, mpenzi, ipo siku taitika. Si unakumbuka zamani mimi na wewe kanisani tuliapa mbele ya shahidi, kamwe hatutoachana kwa dhiki na faraja, kamwe hatutoachana. Wanze wewe au mimi, kamwe hatutoachana. Iweje leo umenikana hadharani, iweje leo unaniona sifai, iweje leo unaniona wa zamani? Sitaki kumbuka zamani, sitaki kumbuka zamani.
Oyo.
Nikilala naota naota kama unaniita, ila nafsi na sita, mpenzi, ipo siku taitika.
Hurra! Yeah. Asante, asante, asante bwana, happy Valentine. Bwana, heri ya sikukuu hii ya Valentine. Katika maisha na katika dunia ya leo, swala la kupenda liko pale pale, halikwepeki, lakini kila mmoja anahitaji kupendwa. Ndio maana kitaalam kabisa leo ni tarehe 14 Februari na ni siku ya wapendanao. Naitwa Golden, journalist ya Solo Sankara, sura ya TV, sauti ya radio, mtoto mdogo mwenye bahati zake. Niko hapa kuhakikisha furaha yako wewe na umpendaye, wewe na unaowapenda inaenda vizuri, burudani na uzuri. Leo na mimi niko na nayempenda. Karibu sana. Ah, wewe hebu kidogo unavyomleta tunayempenda hapo hapo.
Wow. Aha.
Ah, sogea bwana.
Pam pam pararara, pam pam pararara, pam pararara, pam parara.
Usiniogope bwana. Ah. Ah.
Sema sura yake mtaratibu.
Ah, basi basi basi. Huyu ana utaratibu. Vipi kuhusu utaratibu? Uko vizuri?
Niko vizuri. Unajua mimi uwezo wangu wa kucheza ni mkubwa zaidi ya nilioonyesha hapa.
Safi. Ndio.
Unajua ukiwa mbele za watu kuna kitu kinakuwa kinapungua kidogo.
Mwenyewe huwa anaimba nikiwa bafuni. Yaani huyu anifikia hata kidogo.
Vipi Golden?
Niko vizuri. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Ingizo jipya na umekuja siku ya mapendo. Unaipenda hii.
Naonyeshwa upendo nami nimeupokea upendo jamani.
Bwana, mimi mgeni leo namtambulisha Madam Shadida. Wewe sasa umalizie basi ulitambulisha.
Nipe nafasi ya kujitambulisha mwenyewe. Naitwa Shadida, lakini ukiniita Shadida utakuwa umetisha kinyama.
Ah. Shadida. Bebe bebe. Raha. Safi.
Aha.
Bwana, kwanza utokako huko mapendo yanaenda vizuri?
Mapendo yanaendelea, yes, ni siku ya upendo. Nimepita huko njiani nakutana na upendo unawaka, kwa hiyo nikasema tuko katika siku nzuri sana.
Tukae kwanza bwana. Story leo ni nyingi. Na uzuri ni kwamba mwanadohani atakuwa anashangaa kwa nini leo tumeingia hivi. Hili ni vibe la kupendana, vibe la upendo, na vibe hili huwezi kulipata sehemu yoyote zaidi ya hapa. Tupo na Mwinyi Mkuu, mmoja kati ya waimbaji noma sana kutoka marashi ya karafuu Zanzibar.
Mimi nilivyosikia hivyo vitu ambavyo vinapigwa hapa na Mwinyi, kwanza nilivyosikia tu nitamani kuingia wakati unacheza, lakini nikasema ngoja nisubiri zamu yangu.
Nataka kuingia.
Nikajua nikiingia mimi nitapigiwa kitu changu na nikakipata.
Na ulijua ukiingia unaweza kunifunika kidogo. Shadida, tuna mambo mengi sana siku ya wapendanao. Na uzuri hii siku imekuja siku nzuri ya Dohani.
Ya Jumamosi.
Sasa wewe neno hili la Valentine mara ya kwanza kabisa kulisikia ilikuwa ni lini?
Mara ya kwanza nasikia hii Valentine nilisikia zamani kidogo, lakini mimi najua mimi sio mtaalamu sana wa haya mambo, na ukinipa nafasi ya kuongea nitapitiliza.
Utapitiliza.
Nikupe wewe nafasi kwanza ya kutuitia ile historia ya Valentine, tukipate chote kile ambacho kinaelezea kuhusu Valentine, alafu tukirudi hapa mimi nitakuja kuongezea ujuzi wangu.
Safi. Ameruka swali, lakini raha ni kwamba unatutazama sisi tumejipanga kukupa upendo na kukuambia kwa nini leo ni Valentine, kwa nini inaitwa Valentine na kwa nini iko siku ya leo. Twende tuone.
Februari 14 ya kila mwaka, dunia huungana kuadhimisha siku ya wapendanao maarufu kama Valentine. Ni siku inayotambulika kwa maua mekundu, kadi za upendo na zawadi mbalimbali. Lakini wahenga walisema penye maneno mengi pana mambo mengi. Je, Valentine ni kelele za maneno matamu pekee au ni fursa ya kujifunza maana halisi ya upendo katika maisha ya kila siku? Kwa mujibu wa historia, siku ya Valentine inahusishwa na Mtakatifu Valentine aliyesimama imara kutetea utu na amani, ambaye alikuwa kiongozi wa dini katika dola ya Roma karne ya tatu Baada ya Kristo, katika kipindi ambacho Kaisari Claudius wa pili aliamuru wanaume vijana wasioe, akiamini askari wasio na familia wangepigana kwa ufanisi zaidi vitani. Inaelezwa kuwa Mtakatifu Valentine alipinga amri hiyo kwa siri, akiwafungisha ndoa vijana waliokuwa wanapendana. Hatua hiyo ilichukuliwa kama kosa kubwa dhidi ya utawala na hatimaye baadaye Valentine alikamatwa na kuuawa Februari 14 mwaka unaokadiriwa kuwa karibu miaka 269 baada ya Kristo. Kutokana na kitendo chake cha kusimamia upendo, kujitoa na ujasiri, jina lake likahusishwa na mapenzi na upendo wa dhati. Kabla ya Ukristo, Warumi walikuwa na tamasha la kipagani lijulikanalo kama Lupercalia lililoadhimishwa katikati ya Februari, likihusishwa na uzazi, afya na uhai. Baadaye kanisa lilichukua tarehe hiyo na kuipa maana mpya ya kidini, likiunganisha na kumbukumbu ya Mtakatifu Valentine. Karne nyingi baadaye, hususan katika karne ya 14 na 15, waandishi wa Ulaya kama Geoffrey Chaucer walianza kuihusisha Valentine na mapenzi ya kimahaba. Taratibu, desturi za kuandika barua za mapenzi, kutumiana kadi na zawadi zilianza kushika mizizi. Katika karne ya 19 na 20, Valentine ilianza kuwa tukio la kijamii na kibiashara zaidi, hasa katika nchi za Magharibi, zawadi kama maua, chokoleti na kadi zikiwa sehemu ya maadhimisho. Leo hii Valentine huadhimishwa katika nchi nyingi duniani kwa tafsiri na mitazamo tofauti kulingana na tamaduni, imani na maadili ya jamii husika. Kadri miaka ilivyopita, maadhimisho haya yamepanuka na kubadilika sura kiasi cha wakati mwingine kupoteza kiini chake. Lakini kama alivyosema wazee wetu, asili ni asili, haivuki mipaka. Upendo wa kweli hubaki kuwa msingi bila kujali muda wala mahali. Katika jamii ya Kitanzania, upendo si jambo la siku moja, ni mila, ni desturi na ni utambulisho. Tunasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ndivyo ilivyo kwa upendo, hujengwa taratibu kuanzia nyumbani hadi katika jamii. Valentine basi siwe siku ya wapenzi pekee, bali iwe siku ya kukumbushana kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ni siku ya kuimarisha mahusiano ya kifamilia, ya kindugu na ya kijamii. Upendo kwa mzazi, upendo kwa mtoto, upendo kwa jirani na hata upendo kwa taifa letu. Pamoja na uzuri wa siku hii, changamoto hazikosekani. Wapo wanaoamini upendo hupimwa kwa ukubwa wa zawadi au gharama ya sherehe, kwa maana kupenda siyo kununua. Shinikizo la matumizi hususan kwa vijana limepelekea wengine kupoteza mwelekeo wa maadili. Ni muhimu kukumbuka kwamba haraka haina baraka na kwamba mahusiano yanahitaji busara, subira na heshima. Valentine iwe kioo cha kujitazama. Ya kale siku zote ni darasa, mtaka yote hukosa yote. Upendo wa kweli hauhitaji makuu, bali unyenyekevu. Hauhitaji kelele, bali ni vitendo. Ni pale ambapo unapomsikiliza mwenzako, unapomjali katika shida, unapokuwa tayari kusamehe, ndipo upendo huonekana. Kwa maana upendo haupimwi kwa macho, hupimwa kwa moyo. Kwa hivyo basi, siku ya Valentine ni zaidi ya maua na chokoleti. Ni siku ya kukumbushana kwamba mapenzi ya kweli hayachoki na kwamba upendo unaojengwa kwa heshima na maadili hudumu kama mwamba. Valentine itapita, lakini upendo utaendelea na kudumu milele, maana wahenga husema penye upendo hapakosi amani.
Lo, jamani, kupendwa, kuheshimiwa. Kupendwa raha jamani. Shadida, unaniambiaje wewe?
Upendo wa raha, na kama ambavyo umesikia hapo tunaambiwa upendo haupimwi kwa ukubwa wa zawadi. Golden, inabidi tu mkubali chochote ambacho unapewa na mwenza wako.
Ndio.
Hata ukipewa pea ya socks inabidi ukubali, haupimwi kwa zawadi upendo.
Safi. Mwingine anapewa pair socks, mwingine anapewa gari la kifahari. Yote ni zawadi. Rizika mkono unapofika ndo
Ndio hapo hapo panatosha.
Lakini Shadida, tumezungumza, tumeona wamezungumza kuhusu Valentine, lakini kiuhalisia kijiji bila wazee ni uhuni. Yaani lazima kijiji kinakuwa kina wazee. Sasa kwa nini nimekuambia hivyo? Kwa sababu kila kitu sisi tunakikuta, tunarithishwa, japo duniani tunaishi mara moja. Hakuna ile kushauriana kwamba oh, ndoa ngumu, ndoa ngumu, wakati nyewe mwachane.
Unaambiwa usilete utaalamu kwenye mambo ya watu.
Ndio. Safi. Na uzuri ni kwamba raha ya mapenzi ni mpendane. Sasa kuna watu wazima kidogo ambao wanapatikana jijini Mwanza. Wametembelewa na mwanadohani mwenzetu Maureen.
Sijui kazungumza nao kitu gani, lakini kwa faida ya wote lazima tuungane naye kidogo tupate kumsikia. Tunaweza tukapata shule kidogo. Bwana, tunaungana na Maureen.
Mkoani Mwanza, na leo ni siku ya wapendanao haswa. Dohani imedondokea siku maalumu ya wapendanao, na mimi nimevaa kabisa kuwakilisha siku hiyo, suruali yangu nyekundu. Hapa ni Nyakato, maeneo ya Kangae, nyumbani kwa mchungaji Mutash pamoja na mkewe, na wao basi watatupa simulizi yao, stori yao ilianzia wapi ya maisha mpaka kufikisha miaka hiyo 50, kitu ambacho sio cha kawaida kwa watu walio wengi. Karibu sana. Hadi.
Oh, karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amina. Tulioana na mpenzi wangu huyu mama mchungaji Lucy Mutash tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 76. Wawili wapenda nao tunaweza tukasema ndio sisi hapa. Tumepita huko kote, tumefika miaka 50, tunapendana bado. Hana alama yangu ya ngumi wala jeraha lolote, na mimi sina alama ya meno, labda aliniuma na meno. Kwa hiyo tunapendana mpaka sasa. Na wawili wapenda nao inapendeza wakiwa wanandoa. Kwa mvulana na msichana ambao hawajaoana, wakishajiita wawili wapenda nao, wanaelekea kwenye uasherati tu, kwa sababu wanapendana wanapendana, baadaye wanaishia kwenye kufanya hilo tendo la uasherati.
Tunashukuru sana Mungu kutufikisha siku ya wapendanao kwa mwaka huu, na pia miaka ya ndoa yetu ni 50. Tunamwona Mungu kwamba tunazidi kupendana. Ninaposema kupendana, sisemi kutoka mdomoni tu. Tunapendana kwa moyo wote, si kwa unafiki. Mara nyingi hata ukinikuta pale kazini kwangu, yeye mwenyewe ni shahidi, siwezi kuja mikono mitupu. Aidha nitanunua karanga, nitanunua embe, nitanunua chungwa, nitanunua kitu kidogo kidogo. Ndio maana kila siku najitahidi nimfurahisheje, na iwezi kupita saa nzima sijapiga simu. Uko wapi? Tena napenda kumtania. Location nijue yuko wapi. Haipiti saa nzima, haiwezi, haiwezekani. Hii nasema kutoka ndani na yeye mwenyewe ni shahidi, haiwezi. Ndio siku, ndio maana ya kupendana. Na kama mnapendana, sio kwamba mwaka huu nitampenda huyu, mwaka mwingine nitapenda huyu. Sijajua dunia inaichukuliaje, wenyewe wanajua jinsi wanavyoichukulia. Lakini utakuta mwaka huu kapendana na fulani huyu, mwaka mwingine kapendana na mtu mwingine, mwaka mwingine. Sasa ikisha kupita miaka 5 umependana na watu wangapi? Sasa kama ni kupendana, basi tupendane kwa kumaanisha.
Unajua, katika ndoa mapenzi na mahaba na urafiki vinachochewa. Visipochochewa ukabaki unasema tu kwamba nampenda mwenzangu, I miss you so much, I love you my dear, my sweet. Kama hakuna vitendo, hakuna kuchochea kokote, ni zero chini ya 100. Wanandoa wanapoana wanasomana. Sasa kule kusomana unagundua kwamba mke wangu anapenda 1 2 3. Kwa hiyo najikita humo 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 humo, najua kisaikolojia nakuwa nimeshamteka kabisa, maana nafanya anayoyataka.
Katika safari yetu ya ndoa mpaka kufikisha miaka hii ya kupendana miaka 50, nafikiri leo kama itakuwa ni saa ngapi, lazima tuchinje kuku tule, unaona. Atanilisha mguu na mimi namlisha mguu, hivyo. Katika ndoa mpaka kufikia umri huu ni kuvumilia, ni kuvumiliana. Unajua watu wanapokuwa wameamua kuoana, huyu anatoka kwao ana tabia zao, huyu naye anatoka kwao ana tabia. Kuja kufananisha tabia zikawa kitu kimoja ni mtihani. Na nani atawasaidia? Ni nyinyi wenyewe. Atakuja huyu atakwambia hiki, atakuja huyu atakwambia. Lakini mimi inatakiwa mimi na huyu ndio tuelewane. Nipime kile kitu huyu mtu kaja kuniambia kitanisaidia, nipime hiki kitu kasema kitanisaidia, tunavumiliana. Ni kweli watoto wetu wa sasa hivi kuvumilia wakati mwingine inakuwa ngumu, lakini ili jambo lijengeke. Kama wewe ni mzazi, una binti, una kijana ameolewa, mvumilie. Sio mtoto anakuletea shida labda ya mkamwana, huyu fukuza, fukuza. Kwani wanawake wamekosa? Wanawake mbona wako wengi? Hapana, sio hivyo. Hivi vitu vinavunja sana ndoa za watoto wetu.
Ups and downs hazikosi, hazikosi. Shetani haogopi sura ya mtu, lazima ajaribishe. Wanandoa, ndoa ni burudani, ndoa ni furaha, ndoa ni amani, ndoa ni mapenzi, ndoa ni mahaba, sio ngumi, sio chuki.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba Mungu ametusaidia, tusijisifu lolote, tunasema ni Mungu ametusaidia, tumefikisha miaka 50 ya ndoa, tumefikia hapa tulipo mpaka tunatoa ushauri kwa wengine.
Mapenzi yametaradadi. Mama mchungaji anasema akilazimika kuolewa upya atamchagua tena mumewe huyu.
Yaani mtu hata angekuja hata na mamilioni, siwezi kuchukua. Tumii. Unaona? Hata angekuja namna gani siwezi. Maana najua nitaanza upya, naanzia wapi? Naanzia kona ipi? Sawa. Hapa hapa tu hivyo hivyo tu hivyo hivyo. Naona. Anafaa, afai, ni mbaya sio mbaya utajua wewe mwenyewe. Lakini mimi kwangu naona ni mzuri tu. Zawadi ya wapendanao. Anaweka kama kachai ka moto au maji ya moto. Sawa. Ile anapokuwa ofisini yani anakunywa kidogo kidogo tu. Karibu sana.
Asante. Nashukuru sana mama.
Amen.
Kwa nini taraka? Kiongozi huyu wa kiroho anaelezea.
Sisi tutaendelea kuombea taifa letu, talaka tukemee kabisa, lakini bado kuna hatua za kufanya sisi kama wanadamu. Hawa watu ni mila na desturi tofauti, wamekutana katika maisha. Kwa hiyo huyu anaweza kaja na tabia za kwao, huyu akaja na tabia za kwao, lakini ndio wana lazima waishi, lazima waoane. Sasa kuvumiliana lazima kuwepo sana. Semina za ndoa, makongamano ya ndoa itakuwa suluhisho. Wanaume wenzangu, mnanisikiliza, mnaniona, nawaambia ushuhuda kutoka kwangu mwenyewe. Tangu nilipomruhusu mke wangu kufanya biashara, hali yangu imebadilika. Kwanza uchumi unaenda vizuri, lakini pia mzigo umepungua. Alafu nasikia amani hata ndugu zake wakiwepo. So, kwa hiyo wababa tuache wivu, tuwaruhusu wafanye kazi. Ila wamama nao wasibadilike. Nidhamu iwe pale pale, heshima iwe pale pale.
Ni safari ya mahusiano, safari ya maisha ya Jacob na mkewe Lucy Mutash. Na hapa ni kanisani kwao, EAGT Kiloleni jijini Mwanza, ambapo wanakuwa wanasali. Na umesikia safari yao ya maisha ya uchumba, upenzi na ndoa mpaka kufika miaka 50 ya ndoa. Sio kitu kidogo. Ni kitu ambacho kinatakiwa kikuhamasishe kwa namna fulani, kwa sababu kiukweli ya kufanya ni mengi, ya kurekebisha, kuboresha ni mengi. Kubwa tunasisitizwa na kushauriwa kwamba katika upendo kubwa ni kuvumiliana, kusikilizana, kusameheana. Nikushukuru kwa kuwa nasi. Mimi ni Maureen Minanago, lakini nashukuru pia nyuma ya kamera Daniel Masumbuko. Hadi wakati mwingine, kwako studio.
Asante sana Maureen Minanago. Unajua Golden, kitu kikubwa ambacho mimi nimekichukua kutoka kwa Dr. Jacob. Anasema yeye hana alama ya meno kwamba aling'atwa na mke wake, wala mke wake hana alama ya ngumi kwamba aliwahi kumpiga. La kwanza hilo.
Wacha bwana.
Lakini Madam Lucy na yeye anakuambiaje? Usipende kila mtu. Katika upendo hakikisha unampenda yule yule. Anataka kutuambia kwamba yeye ndani ya miaka 50 yote alikuwa akimpenda Dr. Jacob pekee. Golden, sijui wewe kwenye miaka yako hii miwili ya mahusiano, tuhakikishe kwamba unampenda huyo huyo.
Mimi nawakilisha vijana. Sometimes lazima niwe mkweli. Lazima unajua haya mambo unaweza kwenye kutafuta sasa yule umpendaye, si unajikuta nawe umependa sehemu nyingi nyingi. Lakini uhalisia uko hivi, mpaka ufike unakoelekea lazima upite vituo kadhaa. Unafikiri miaka 50 imepita hivi hivi, lazima kuna ups and down.
Alisema ups and down haziepukiki, lakini kikubwa heshima katika mahusiano na kuvumiliana.
Ndiyo. Haya, tunakuja kwa ndugu yetu.
Tuje kwa Mwinyi, kwako wewe unalichukuliaje hili habari ya heshima katika mahusiano?
Heshima ni kitu muhimu kwenye mahusiano na heshima ndio inajenga mahusiano.
Kweli?
Yes. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana. Mzee alichoongea nimemuelewa sana. Yuko sawa kabisa. Ili mapenzi yadumu, hata sio ndoa, hata uchumba, lazima muheshimiane. Mkishaheshimiana, kila mtu akishajua mipaka yake, basi mapenzi yanadumu. Mimi naona hilo.
Sasa huwezi kutukatalia kwa sababu hilo ndio.
Shadida, mimi ni nani niwakatalie, lakini
Lakini Golden, ngoja kwanza. Kabla hatujaenda mbele sana, tumekubaliana kwamba leo ni siku ya burudani, maneno machache, lakini tusimsahau mtazamaji wa Dohani.
Kasi na dawa.
Tumkumbushe kwamba hii leo tumekubaliana kwamba ni siku ya burudani na kupata maoni kutoka kwake, ujumbe wake kwa yule ampendaye. Waswahili wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, lakini leo mimi najipa zoezi kwa yule ambaye pengine uhusiano lako unaona linalegalega, na leo ndio siku muhimu ya kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa.
Ndio. Sema.
Tupe sisi hiyo kazi ya kukubembelezea bebe bebe.
Ndio.
Tuma ujumbe, sisi tutasoma hapa, kila kitu kitakuwa sawa.
Bwana, labda nisisitize kabisa tukae nalo ili jambo kimkakati kidogo. Jamani, mimi najua kuna mtu nampenda, kuna watu nawapenda, lakini kwa wale ambao hamna uhakika kama yuko mmoja, basi unaweza ukaipenda hata nchi yako, ukapenda mwenyekiti wa kijiji, ukaupenda mtaa wako, kwa sababu leo ni siku ya mapendo. Ana upangiwi kupenda kitu gani? Mimi ni kitu hivi, hata gari unaweza kulipenda gari lako leo au ni, lakini leo watu kwenye watu kwanza.
Unaweza ukalipenda, lakini hebu turudi kwenye watu kwanza. Asije mtu akakimbilia akasema yeye anapenda nyumba yake.
Jamani ni watu, lakini pia mwisho wa siku tu uaminifu. Unajua siku kama hizi watu wengine wenzangu na mimi tunashindwa kuzitumia. Umtaje nani umwache nani? Lakini haya, tupate burudani jamani, hii kwa ajili ya wapendanao. Twende tuone.
Oh, sawa. Yeah. Maisha yangu mi nishakuwa na wengi la nakutana na wengi kama warembo na nishaona wengi la sasa wazi uzuri siyo sura ma shepu na maumbile kama wengi wanavyodhani, bali uzuri tabia, pole na ukarimu wako, busara na imani.
Woo!
Uzuri siyo sura ma na maumbile kama wengi wanavyodhani, bali ni uzuri tabia, pole na ukarimu wako, busara na imani. Nikikupata milele nitafurahi, nitaimba na kupenda hadi mwisho wa uhai. Nikikupata milele nitafurahi, nitaimba na kupenda hadi mwisho wa uhai. Ubora wa mapenzi, furaha ya mapenzi. Nasema ubora wa mapenzi, furaha ya mapenzi. Oh, na mimi na hapa kukupa thamani ya pendo unalopaswa, nami sitafanya na kinyume na thamani ya pendo nikakosa. Uzuri siyo sura ma shepu na maumbile kama wengi wanavyodhani, bali ni uzuri tabia, pole na ukarimu wako, busara na imani. Nikikupata milele nitafurahi, nitaimba na kupenda hadi mwisho wa uhai. Nikikupata mimi milele nitafurahi, nitaimba na kupenda hadi mwisho wa uhai. Sema hey, na mimi naapa kukupa thamani ya pendo unalopaswa, wala sitofanya na kinyume na thamani ya pendo nikakosa. Na mimi naapa kukupa thamani ya pendo unalopaswa, wala sitofanya na kinyume na thamani ya pendo nikakosa. Uzuri siyo sura ma shepu na maumbile kama wengi wanavyodhani, bali ni uzuri tabia, pole na ukarimu wako, busara na imani. Uzuri siyo sura ma shepu na maumbile kama wengi wanavyodhani, bali ni uzuri tabia, pole na ukarimu wako, busara na imani.
Basi kidogo. Asante, asante Mwinyi.
Au niimbe?
Mwinyi unakamua. Mwinyi unaweza. Bwana, hii ndo raha ya kuwa unatutazama sisi, kwa sababu tunakupa unachokitaka, tunakupa unachokihitaji. Lakini raha kwamba leo tuna surprise, sisi tunawapenda sana wanadohani. Kiukweli tukasema isiwe kinyonge. Mzigo kama mnavyoona kwa Bi Mrembo pale.
Na mzigo wenyewe umekuja kimtindo wa surprise hivyo hivyo, wameshangaa ghafla keki ipo mkononi mwangu.
Hii hapa. Na uzuri ni kwamba hii ni kutoka kwa DTVS. Mtaje mwenzangu.
Hii imetoka kwa mkurugenzi wa huduma za televisheni, Madam Happiness Ngasala.
Ndio.
Asante sana Madam Happiness Ngasala.
Makofi jamani.
Tunakupenda sana katika siku hii ya Malavidavi.
Yaani unajua hapa madam alitaka kutukumbusha masuala ya mapendo. Madam ananisaidia sana, sema uelewi ndio shida yako.
Anakusaidia katika lipi?
Hata keki siwezi kuleta, kaleta keki. Si tunashare keki kama hivi.
Hakika.
Lakini nikwambie kitu, raha ya mapendo ni zawadi, hata ikiwa kubwa au ndogo, lakini sisi tunasema hii keki ni kwa ajili ya wanaotutazama kila siku. Unajua watu wanatutazama sana, wanatuma message sana. Leo keki ni kwa ajili yao. Sasa tutafute kitu kingine.
Tutafute namna ya kufanya. Utakuwa umefanya vizuri hata kama hujaleta zawadi, angalau nisaidie kubeba keki.
Yeah. Ya kwanza tuiweke vizuri. Tuangalie namna tunavyoiweka hapo. Mwinyi wewe tuendelee tu.
Tuendelee.
Safi.
Jambo limetulia sasa, naona ulipuzi iko vizuri, iko mahali pake. Kwa hiyo sasa tuondoke.
Tuondoke.
Sisi vibe twende ngoma nyingine. Leo tuko hapa mpaka baadaye sana. Na uzuri wewe ambaye unatazama kutoka nyumbani, keki ni kwa ajili yako, muziki ni kwa ajili yako, na sisi tupo kwa ajili yako kukuhakikishia tu kwamba tunakupenda kinoma noma. Na raha ya upendo tulionao kwako haupimwi kwa kitu chochote. Ndio maana tumekuchagua na tukasema leo tuko na wewe mpaka baadaye sana. Na burudani peke yake haitoshi, ndio maana tunakupa mpaka chakula cha ubongo. Sometimes ujifunze hata kutoka kwa wazee waliopita. Mzee ana story yule.
Mzee ana story. Mzee ana tu vitu vitu. Hebu tusikie kwanza burudani.
Ngoja tupate burudani sasa. Tuondoke mzee Mwinyi.
Away. Kukundekeza kama mtoto, unaona furahia, ghafla geuka moto, machozi unalia. Mwembamba munene, awe na pesa kama Dangote, penzi za jadu masikini, unaweza penda mtu yoyote. Penzi sosomo, ukasome kwa kitabu. Penzi nimefanya Harmonize afukuzishe Mwarabu. Penzi yoyoyo limeleta miko wanangu vita, siku hizi siwaoni, naishia kuwa laki insta, sema asokupenda achana naye, nakupenda penda na naye. Mama kesi yayo baadaye, hebu cheza ufurahi, kama songi limenoga basi inama, asapinda mugongo, mugongongo asahinama, asapinda mugongongo basi inama, asapinda mugongo, mugongongo asahinama, asapinda mu toujours l'amour le bale bale pengo bale kuba kale gado jodo na bileko. Malaweka wapi sheli na ngazambe, Igoweka wapi sheli na ngazambe, tango nyoso we bale babaki bao, bale babaki bao na kolemete shenanga kitoko. Oh, mabi basi inama asapinda mugongo mugongongo basi inama asapinda mugongo.
Mwenye utatuua. Hebu dozee kwanza. Mimi nataka nimuulize Mwinyi. Leo unajua ni siku nzuri sana ya wapendanao.
Yeah.
Wewe unataka kuonyesha upendo kwa nani? Unajua tunaweza kuwa tumekaa afu mpigie na ngoma.
Mi upendo bwana mkubwa naonyesha kwa wife wangu, mke wangu. Nampenda sana. Najua atakuwa ananiangalia yupo hapa ananiona.
Ndio.
Kwa hiyo nampenda sana na nafikiri nitatafuta nyimbo hapa kidogo nimpigie kwa ajili yake.
Sawa. Pigie na ngoma.
Nimpigie kwa ajili yake hapa. Hii inaitwa Peke Yangu kwa ajili yako. Yeah. Na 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 na. Oh, oh, oh. Sema vimacho na zake lips kumpata so rahisi, yani kweli Mungu amenibariki, mimi amenibariki, na kabla ya Egypt katufanya marafiki, mpaka sasa penzi liko lit tamu kiukweli, yani kama nimeokota dodo hey, chini ya mpera oh, nimeokota dodo na siambiliki hata kidogo. Mwenzenu Mwinyi nimeokota dodo, sema wa peke yangu huyu, wa peke yangu, wa peke yangu.
Basi basi Mwinyi. Unajua hii tulikuwa tunampigia yeye tu. Wasije akasema tumewatenga Shadida. Mambo ni raha sana. Vipi kuhusiana na masuala ya message kidogo kabla tujarudi?
Huku sasa kuna huyu ambaye anakwenda kama maneno ambaye anasema kuheshimiana na kuaminiana.
Maneno hajaongea maneno mengi, kuheshimiana na kuaminiana.
Miana na kuaminiana kama ambavyo tulisema. Lakini huyu anasema anaitwa Ezra Musa Malogo, nafurahia siku ya wapendanao nikiwa na familia yangu mkoani Simiyu Lalago. Anakuambia yeye yuko na familia yake na anafurahia siku hii ya wapendanao. Lakini huyu anasema Anasema mi nampenda mama yangu, ingawa hajatuambia yeye ni nani, lakini anasema yeye anampenda mama yake. Tulikubaliana kwamba mapendo tunayozungumza sio lazima iwe ni mwenza tu, hata familia, baba, mama.
Ya.
Kwa hiyo mwenzetu anatuambia yeye anampenda mama yake. Tupo na wewe. Aha, huyu anasema kwa jina anaitwa Kevin Msuya, lakini mapenzi ya kizazi chetu hiki ni kama cheni.
Kevin mimi namuelewa.
Unayempenda kampenda mwingine, sasa tufanyaje jamani?
Ndiyo. Naye uliye naye na mwingine.
Haya, habari ya cheni haya, uliye naye akampenda mwingine, mwingine naye ana mwingine.
Lakini mimi niko kwenye stick ya kupenda vitu vingine hapa leo. Mimi na labda umpende bibi, babu, hivyo sawa tu inakuwa viko vizuri.
Kwa sababu akiwa babu, babu atakuwa huyo huyo au inakuwaje?
Babu ana noma, hawezi kubadilika.
Sasa si atapenda na wajukuu zake wengine.
Ndio hapo mnang'ang'aniana tena upendo ndugu yangu. La.
Ehe.
Hebu tupite na ya mwisho kabla tujapata burudani.
Sawa, huyu wa mwisho anasema anaitwa huyu Nina rafiki wengi wasichana, wote wananiambia wanahitaji niwape zawadi. Nimpe nani? Anauliza ampe nani?
Marafiki kweli nani?
Hajatuambia jina, lakini anasema tu tumsaidie kuamua ampe nani.
Au Rehema katuma kimya kimya. Maana Rehema.
Kwa kama ni marafiki tunaamini wote unawapenda, wape tu wote. Si ni kuwapenda tu.
Mwinyi umetoka Zanzibar.
Yeah, nimetoka Zanzibar.
Wewe umemchagua mkeo tu. Mtu hauna mwingine wa kumchagua?
Dedication nyingine ni kwa marais wetu wawili, nayo dedication kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, anaweza kana sasa hivi kwenye TV atuona, na rais wa Zanzibar Dr.
Ndio.
Hussein Mwinyi.
Ndio.
Najua watu wa pwani, kwa hiyo kuna vitu vya pwani.
Ndio.
Kwa hiyo nimwandalia surprise hii kwa ajili yao hii hapa.
Hapo hapo kabla hujapiga. Anakwambia hii labda tungeweka vizuri Shadida. Anasema hii ni surprise kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah.
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Yeah.
Ndio, lakini pia rais wa Zanzibar.
Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Ndio. Hawa watu wa pwani amesema amewaandalia zawadi. Ngoja tukae pembeni.
Ngoja tukae pembeni tuone mambo ya pwani.
Si yetu hiyo. Haya.
Mazoea yana tabu, atwabia zikilingana. Mazoea yana tabu, tabia zikilingana, tena ni kubwa ajabu watu nyinyi kuachana,
Shadida bwana.
Huu ni muziki wa pwani.
tena ni kubwa adhabu watu nyinyi kuachana.
Hatuchezi kiutaratibu.
Amu hiyo ni sababu maovu kutendeana. Amu hiyo ni sababu maovu kutendea.
Bwana Shadida, mbona unanifanyia hivyo?
Oh, amu hiyo ni sababu maovu kutendeana. Amu hiyo ni sababu maovu kutendeana.
Basi basi basi. Bila shaka atakuwa ameipata sasa. Na raha, unajua hizi twarabu bwana zina raha yake.
Ameipata.
Na leo ukiona hujatolewa out Shadida, out yako ni Dohani kwa sababu kila kitu kinapatikana.
Zina raha yake. Ni Dohani.
Keki, muziki, lakini pia maarifa mapana unayapata hapa.
Muziki na nafasi pia ya kutuma ujumbe wako na sisi tukatuma maoni yako hapa kupitia TBC1, kupitia Dohani.
Jamani. Imagine unaongea na mpenzi wako na Tanzania. Naam.
We.
Bwana tuzungumze nao kidogo. Raha ni kwamba na wenyewe wamesha tuma message. Lakini pia unaitazama Dohani muda huu unaweza uka request ngoma afu sisi tukaicheza hapa. Mwinyi yuko vizuri bwana. Mwinyi?
Haina shaka.
Unapiga bwana. Hatuna wasiwasi.
Haya sasa Golden, kuna huyu anasema anaitwa Gideon, anasema mimi nawapata vizuri na enjoy kwenye ndoa yangu. Anatuambia ana enjoy kwenye ndoa yake na anatupata vizuri sana.
Bila muda Gideon, bila muda.
Tunaamini Gideon atakuwa na muda wa kutosha jamani. Kwa anasema anaitwa Selemani Bako, mke wangu Asha Hamisi Kisumo, tumeishi kwa upendo mkubwa miaka 40. Unasikia huko?
Miaka 40.
Miaka 40 wameishi kwa upendo mkubwa sana.
Wewe niangalie Hiyo message imetumwa saa ngapi?
Mpaka alipomtoka tarehe 8 mwezi wa 12 2025.
Jamani. Lakini bado namkumbuka na
Sisi tunamwombea sana mke wako Bi Asha Hamisi aendelee kupumzika mahali pema peponi.
Mwenyezi Mungu amrehemu kwa hivyo.
Lakini mliupiga mwingi, miaka 40 ni mingi.
Miaka 40 sio poa. Yaani ibaki miaka 10 tu amfikie mzee nani.
Wafikie hii story tulioiona hapa. Lakini huyu anasema, yeye anasema tu happy Valentine to my love Alex. Lakini hajatuambia yeye ni nani. Sasa Alex atajuaje?
Huyo naye alichojitahidi ni wale wale. Hajasubiri udunde.
Mama, sasa Alex atajuaje ni
Kaipokea kama ilivyo Alex, nilikutumia kupitia Dohani. Umetisha, mimi kukubali. Tuendelee.
Sara anatuambia mimi naitwa Sara, nampenda mamangu.
Sara, umejificha kwenye kivuli cha mama sana.
Haya, kwako Golden.
Haya, Mwinyi, twende tufanye mambo.
Yeah.
Jamani, keki ndo hili hapa mama.
Oh.
Tuandalie mazingira. Woo! Mambo hayo.
Hii kwa ajili ya wazee.
Asante sana. Wapi mamangu Zamda Rashid Mtuga? Mambo hayo.
Ayo. Oh. Le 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 li le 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 li lo. Oh, oh, mama. We. Hasira za nini we bwana? Hasira za nini we bwana? Wataka kuniua bure baba, wataka kuniua bure baba. Hey. Sema yule si wako nami si wangu, chuki ya nini kati yangu na mimi na wewe? Chuki ya nini kati yangu na mimi na wewe? Oh, oh. Le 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 li le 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 li lo. Oh, oh. Mama, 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 hasira za nini we bwana? Hasira za nini we bwana? Wataka kuniua bure baba, wataka kuniua bure baba. Kwako hayupo, kwangu hayupo, chuki ya nini kati yangu na mimi na wewe? Chuki ya nini kati yangu na mimi na wewe? Le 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 li le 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 li lo. Oh, oh, mama. Hasira za nini we bwana? Hasira za nini we bwana? Wataka kuniua bure baba, wataka kuniua bure baba. Wewe una wako Shadida na mimi nina wangu nyumbani. Chuki ya nini kati yangu na mimi na wewe? Chuki ya nini kati yangu na mimi na wewe? Nasema sina makosa we bwana, sina makosa we bwana, sina makosa we bwana, sina makosa we bwana.
Wow.
Oh, everybody sing, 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 sing. Whoa, wote, wote, wote. Sema kamusi namaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakini kimya.
Harusi zira nazopata mia filmia, mjusi ukuta wa farasta na uparami, sema na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, sema wana wawezi pakukuibia dia, sema pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa, sema pawa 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 naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa, sema pawa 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 naishiwa pawa.
Haya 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 haya. Baba, huoni chakula? Raha ni kwamba hapa unapata chakula cha ubongo, lakini utapata chakula pia cha kawaida. Bwana, tunawapenda sana wanadohani, tunawapenda mno wana TBC kwa sababu mnatuunga mkono na mnatufanya tuwe na sababu ya kutamba kwenye hii dunia. Tuone dunia kama Tanzania na dunia ni kama sehemu nzuri zaidi kuishi kwa kupitia nyie. Na raha ya siku kama ya leo, sisi tunaonyesha upendo kwa kiwango kikubwa kama TBC, lakini pia kama wanadohani, na tukasema tunakula keki hapa mshibe nyinyi, yani tunakula kwa niaba yenu, na uzuri ni kwamba tunakula kwa wivu mkubwa sana kuhakikisha na nyinyi mmeenjoy, kwa sababu hata muziki ambao tumewapigia lazima mmeenjoy vizuri sana. Na unajua kuna watu wa low budget, sisi Valentine zetu za buku tano tano tunawawakilisha vipi lakini hapo, lakini mimi nikasema mwenge hauvuki kijiji, Mwinyi yupo waze na Mwinyi.
Kikubwa burudani wameipata. Ehe. Sawa.
Waze na Mwinyi.
Sasa mbona keki kubwa sana? Hii ndogo ndogo, hii hapa ndogo.
Ah, kwa tukutafutia kidogo.
Kidogo kwa sababu mimi naimba, usije soka kana nini kashindwa kuimba sasa.
Sawa. Ah, okay,
Tumtafutie ndogo ndogo.
Kidogo tu fulani hivi ambayo ina kidogo tu kwa sababu hiyo hiyo.
tunafahamu. Haya mambo ni muhimu kuyazingatia.
Lakini mimi roho yangu.
Roya?
Sawa, hebu
Mbona kama unapiga makofi karibu?
jamani, asante, mmejitahidi. Mimi nitakula kubwa. Hivi Shadida, hebu njoo. Njoo, simama hapa kidogo. Shika kule kwetu inabidi unabonyea kidogo hivi.
Ah, okay.
Kule
Sasa sisi wote ni wale ambao tunakuwa kuelekea chini.
Mambo ya Valentine sasa. Sasa mimi si ndo hapo ndo utakuwa umenionyesha kwamba sasa mbona umechukua kubwa sana hii hapa Shadida.
Sawa. Ulisema unataka kubwa.
Ehe.
Tupigiwe na burudani huku
Tuendelee au
Twendeni.
tukiwa tunakula. Ule wakati nilikuwa nikiusubiria umefika wewe kunilisha keki.
Oh, zamu yangu ushelele.
Hichi kidogo tu.
Umejitengenezea mazingira.
Silima.
Jamani wewe Shadida. Niseme I love you so much kidohani dohani.
I love Madam Nasara.
Sema nilimwambia sile, alikula akavimba akaja. Toto mzuri aneza na yule jamaa mwenye mahela akaniacha na njaa mwenye mataa, oh. Akaniacha nalia na Mola, oh. Mwenye wale unalia na Mola. Oh, yasema yule aliyekupa wewe toka ninyima mimi, na kama riziki natoa yeye basi takosa mimi, ila Mola ndo anayetoa. Woo! Tena kwa foleni, hata kama nipo nyuma ninapata la sile asile, oh, ana maana yule, mimi na yule tulipendana yule, ale dushelele dushelele shele dushelele oh, ale dushelele shele dushele dushelele oh, ale dushelele shele dushele dushele wa ego oh, oh. Mwinyi wa kita mwinyi wa leo oh, oh. Si unaona golden way yule aliyepanda kwenye lile shamba langu akuona uchungu kuizunguka nyumba yangu, kukata na mkungu kwa penzi la madhurumu, alopewa alipewa na alikuwa hawala na nani nirupia pasende pasina fadhila na madhila anayopata nikimwona na mhurumia, natamani arudi kwangu ila umwambia sasa mimi na yule tulioana yule, mimi na yule tulifunga ndoa, sema anatanga kutwa kutwa kiguru na njia na nani yelupia pasende pasina Nasema madhira nayopata nikimwona namhurumia, natamani arudi kwangu, ila umwambie sawa. Mimi na yule tuliana yule, mimi na yule tulifunga ndoa, sema ale dushelele dushelele shele dushelele oh, ale dushelele shele dushele dushele wa ego oh, oh. Hey. Sebe, sebe, wote. Aibo, aibo. Say, can you feel it?
Ebo.
Say, can you feel it? Sema, hakunaga zaidi yangu mimi na wewe, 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 hakuna, oh, hakunaga, hakuna, hakunaga, hakuna, hakunaga, hakuna, hakunaga. Kosa langu naomba msamaha, mi hakunaga, ila naomba msamaha yakaishaga. Nawe umenivumilia sana, mi sijaonaga, we angeshakuwa mwingine kashanimwaga. Siku twagombana, siku twapatana, wana ndugu wanajua tumeachana, kesho watu ona sitatekenyana. Kiukweli mimi nawe tunapenda na naga, hakunaga zaidi yangu mimi na wewe, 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 hakuna, hakunaga, hakuna, hakunaga, hakuna, hakunaga, hakuna, hakunaga.
Wacha. Oh, humu tu.
Asema Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa mimi, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Na Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Hey. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Hey. Akiongea Yesu ameongea. Akikuahidi kitu Baba ameahidi kwa ujasiri mkubwa na atatenda kwa wakati wake yeye. Ndiyo maana ninamwita Bwana wa amani, Bwana yeye. Oh. Ndiyo maana ninamwita mfalme wa amani, Bwana yeye. Ndiyo maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani yake. Ni uwezo gani, uwezo gani unamshinda yeye? Ni uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani? Oh, mfalme wa amani, mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe yeye. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu.
Wapi Sharida?
Wapi wewe?
Tunaimba wote, si ndio?
Twende.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu. Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu. Oh.
Tumeng'ara.
Tumewapa kila kitu sasa. Yaani washindwe wao tu.
Washindwe wao tu.
Yaani na hapa tumeenea tele, hawapo wao tu. Mimi nadhani tuzungumze nao kidogo. Najua leo ni dohani letu na wao.
Na wao.
Kwa hiyo jamani, mnatutazama sasa hivi, raha ni kwamba tuko na nyie mpaka mwisho. Tumewambia leo ni siku ya mapendo, upendo tunao feel kwenu na yani mnaotuonyesha sisi tunajisikia raha sana, na raha iliyoje sisi tukiwa na nyie kama hivi. Na uzuri kutufuatilia sisi, msichoke, kwa sababu kila Jumamosi tunaifanya iwe siku special, itofautiane na siku ambazo umekutana nazo takriban wiki zima. Kwa hiyo hii inakuwa ni siku bonge moja la siku. Uko vizuri mama?
Niko vizuri na tayari hapa niko na Rebeka.
Ndio.
Rebeka anatuambia, mimi naitwa Rebeka kutoka Rukwa. Nampenda sana mume wangu na watoto wangu.
Asante Rebeka.
Rebeka ametisha, amenyosha kutoka Rukwa moja kwa moja.
Kama kuna watu walikuwa wanamzengea Rebeka, kashasema.
Hajapinda pinda. Huyu anasema jamani, mimi nipo single, kwa hiyo zawadi nimpe nani? Anauliza.
Nani anaitwa?
Hajasema hata jina, lakini anasema tu yeye yupo single.
Ah, sasa na wewe hayo mambo ya kujitakia hayo. Ungesema jina lako hata mimi ningepokea.
Ili umtafute ama nini?
Namba yako nayo nitakupigia. Ah, twende.
Sawa. Huyu pia anasema anaitwa Abdalla Mayunda. Mimi nampenda mke wangu Mama Raiba. Mama Raiba jamani, unapendwa sana na Abdalla.
Mpaka kwenye TV Mama Raiba umetajwa.
Haya, sasa huyu anasema naitwa Ngaleni kutoka Mwanza Kirumba. Nampenda sana mama yangu mpenzi, kuaminiana tu. Kwa anasema kuaminiana kwenye mahusiano, lakini pia yeye anampenda mama yake.
Anampenda mama.
Yes. Haya, lakini
Anamwamini kweli anayempenda, bwana hajamtaja.
anampenda pia, labda unajua tena mitambo labda haijakaa sawa.
Au ndo hawa maele, sijaolewa kivile. Ila nimeolewa lakini sio kivile.
Huyu anasema naitwa Thomas Paul kutoka Kibaha. Nachoamini mimi, siri ya wanandoa kudumu ni kuheshimiana. Kupeana zawadi ndogo ndogo huwa zinabusti mahusiano. Jamani, kupeana zawadi ndogo ndogo zinabusti mahusiano.
Acheni uongo nyinyi, mnataka zawadi tu. Alafu unajua mtu akitaka zawadi anaitafuta.
Huyu ni Thomas. Si mnakuwa mnasema wanawake ndio wanapenda sana zawadi, lakini Thomas anasema kupeana zawadi ndogo.
Anaitafuta. Tom kashatoa sana sasa. Nataka zirudi kidogo.
Anamkumbusha bebe bebe awe anatoa.
Pay back. Arudishe na yeye kidogo.
Sawa.
Bwana, leo ilikuwa ni siku nzuri sana na itaendelea kuwa nzuri kwa sababu tumeenjoy na tumefurahi, tumekula, tumeshiba. Bila shaka hata ubongo wa kila mmoja wetu utakuwa uko sawa sana kwa sababu kapata chakula yake. Nahuzunika au age tu mwenyewe, ongeaga mwenyewe tu.
Juu ya lipi tena?
Mbona kuaga mimi najisikia huzuni.
Usihuzunike Golden. Kikubwa ni kwamba tumekubaliana wote, ilikuwa ni siku ya maneno kidogo, burudani kwa sana, na burudani kwa kweli tumeipata.
Burudani nyingi. Ndio.
Tunachoamini ni kwamba pale ulipo mtazamaji wa
Tuandalie sebene kidogo la kuondokea.
atuandalie sebene la kuondokea tukiwa tunaendelea kuaga mtazamaji.
Labda litanipa vibe.
Aha, sawa.
Bila shaka sisi tuwashukuru kwa sababu mmefanya siku yetu na pia sisi imekuwa nzuri na mmetuma SMS za kutosha sana, japo hatujazisoma zote, lakini muda unajua lazima tuuheshimu pia, na uzuri muda huu upo tena, hatumalizi utamu. Wiki ijayo tuko hapa tele kukuonyesha tu namna gani ambavyo tunathamini namna ambavyo wewe unatuthamini. Sasa kwa leo tuseme tu mimi binafsi yangu
Lakini Golden, kikubwa tuwasisitize watu kuendelea kuimaliza vizuri siku hii ya Valentine.
Hilo neno.
Inakuwa na mambo mengi, inakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo tuendelee kuitumia vizuri mpaka pale itapokwisha.
Sawa. Mimi nianze kwanza kuaga mwenyewe. Kwanza kabisa Golden Journalist ya Solo Sankara, sura ya TV, sauti ya radio, mtoto mdogo mwenye bahati zake kutoka chini mpaka juu. Kiumba Finest. Ndio majina yangu.
Na mimi naitwa Shadida, lakini ukiniita Shadaida utakuwa umetisha kinoma noma. Sina majina mengi kama Golden.
Haya, bonge la mtu anaitwa Mwinyi. Sawa, sisi tunataka tupeleke spidi.
Nazana hii sifa yangu mkweli, masifa mengi na kwezi, mimi sina makuzi, nitakupenda wewe, tampenda mama na baba yako na ndugu zako, takupa mapenzi mimi kwa mvumo ule mvumo, kwa mvumo wa radi, kwa mvumo ule mvumo ule, nataka wasikie, kwa mvumo ule mvumo, haujawahi pewa, kwa mvumo ule mvumo ule. Tatizo lako sheri, Unanisajabisha unavyonipendaga kweli, roho inauma, wivu naona,